Ikawa sisi siku kama ya leo tumekusanyika, lengo na makusudio ni kuwa tunakumbushana, na hii ndo lengo ambalo kuwa Allah subhanahu wa ta'ala katufadhilisha sisi kuliko zile umma zilizotangulia. Allah tabaraka wa ta'ala asema kuntum khaira umma, hakika nyinyi ummati Muhammad ndo umma uliokuwa ni bora, kwa sababu tunakumbushana yaliyokuwa ya kheri na tunakatazana na kuonyana yale ambayo kuwa hayafai na hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maneno ya Qur'an na mauidha itatukumbusha habari ya bwana mmoja aitwa Walid ibn Mughira. Walid ibn Mughira alikuwa ni bwana ambaye kuwa alikuwa na yani wapenda kumfanyia istihzai Rasulullah, alikuwa yeye anapenda kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii siku ameamka alfajiri, Walid ibn Mughira anamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ametumwa na baadhi ya Makuraishi, nenda ukasikie amekuja na habari gani ili tuweze kumfanyia istihza. Walid ibn Mughira anapomkujia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza, ya Muhammad, unayo habari yoyote ambayo kuwa umeteremshiwa? Anasema, naam, ninayo habari niliyoteremshiwa. Asema basi tueleze ni habari gani? Lengo na makusudio ya Walid ibn Mughira, amekuja ili apate yale maneno aende kuzifanyia istihza na kumkejeli Rasulullah. Lakini wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafungua kinywa chake, anamwambia inna Allaha ya'muru bil adli, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu, wal ihsan, na watu kufanyiana ihsan, wa ithai dhil qurba, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha watu kuziunga ukoo. Mambo matatu ambayo kuwa Allah tabaraka wa taala anatuelekeza na kutuamrisha ni kuwa watu wawe ni wenye kufanyiana adala, watu wawe ni wenye kufanyiana uadilifu, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwadilifu. Na vile vile watu wafanye katika hali ya ihsan. Unafanya ihsan kwa yule unayemjua na yule usiyemjua, na vile vile watu kushikana, kuunga ukoo ili mambo yakawa yanakwenda katika njia iliyokuwa nzuri. Vile vile wayanha anil fahshai wal munkar wa ithai dhil qurba. Wayanha anil fahshai, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anatukataza mambo ya fahsha, mambo ambayo kuwa ni ya uchafu, mambo ambayo kuwa yanamghadhabisha Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile mambo ambayo kuwa yanaweza ikawa ni sababu ya watu kutosikizana, watu wakatengana baina yao. Wallahi, Walid ibn Mughira aliposikia maneno haya aliegeza kichwa chake chini, akaona haya kumwangalia na kumtizama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walid ibn Mughira anarudi kwa wale Makuraishi ambao kuwa walikuwa wamemtuma, wanamkuta Walid ibn Mughira yuarudi, lakini na hali tofauti. Wanamuuliza, ya Walid, lipi ambalo kuwa umelikuta kule? Asema, yale maneno niliyoyasikia kutoka kwa kinywa cha Muhammad haiwezekani aliyeteremsha maneno yale, haiwezekani akawa mwingine isipokuwa yule ndiye Mungu wa ukweli. Walid ibn Mughira ni katika wale washirikina wa Quraysh, lakini yale maneno aliyoyapata yanakuwa ni maneno yenye kumuathiri Walid ibn Mughira kiasi cha kuwa Walid ibn Mughira ameona kuwa maneno yale ni ya kustaajabisha, haiwezekani ikawa ni mtu ameteremsha maneno yale, Kuweza kutaka kumuona yule mtume ambaye kuwa ametumilizwa. Wanamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamsikiliza. Kisha baadaye, kawaida ya mwanadamu, mwanadamu kila anapofanya jambo hutegemea malipo. Yani mtu ukimuona yafanya kitu, ikiwa hutomwambia utafanikiwa hivi, hatakuwa na moyo wa kufanya lile jambo. Lakini ukitaka insani awe ni mwenye kuwajibika, hebu mwambie ukifanya hili utalipwa hivi. Utakuta yule mtu atafanya kwa bidii, atafanya katika hali awezavyo, ili asikose lile aliyoahidiwa. Na hawa katika makundi ya Ansar, katika kundi ya Aus na Khazraj, wanamuuliza ya Muhammad, ikiwa sisi tutakutii kama unavyotuamrisha, sisi tunapata faida gani? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam anawajibu, anawaambia bi anna lakumul janna, hakuna lingine mtakalolipwa nyinyi isipokuwa mtakuwa ni wenye kulipwa janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo likawa limewapatia morali, ikawa imewapatia hamu, na watu wakawa na ilhamu ya kutaka kulipwa yale walioahidiwa na Mtume pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika imani za Waislamu tunajua illa yakhlifu Allahu al-mi'ad, Allah subhanahu wa ta'ala hawi ni mwenye kukhalifu kama alivyoahidi. Allah akiahidi nitakupatieni hili, ikiwa kweli wastahiki utapata. Na hivi Allah subhanahu wa ta'ala anawaahidi wacha wema, anawaahidi wale watu ambao kuwa wanamtii, asema man amila salihan, yoyote yule atakayefanya jambo jema, min dhakarin au untha, haiangaliwi jinsi gani yule mtu awe mtendaji, wa huwa mu'min, akiwa yeye anayo iman, anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anachukua dhima kwa mtu kama huyu, anasema fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, ama kwa hakika mliishi maisha haya, lakini haya maisha si maisha mazuri kama maisha aliyotuahidi Allah jalla jalaluhu. Asema maisha nitawapatia hayatan tayyiba, maisha mazuri, maisha bora kuliko yale mliyokuwa mwaishi. Pengine mtu akataka kujua hayatan tayyiba ni maisha, yani ile siku ya kiyama mpaka hisabu zipite ndo sisi tutaweza kuziona hizi hayatan tayyiba. La hasha wa kalla. Hayatan tayyiba inaanza pindi mtu anapokuwa anakujiwa na malakul maut. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, hakika wale waliomwamini Allah kisha wakawa wamejidhibiti katika msimamo wao, wakati wanaondoka katika ardhi, tatanazzalu alaihimul malaika, wanashuka malaika, na ni malaika ambao kuwa si malaika hivi hivi, ni malaika wa rahma. Wanawaambia nini? Alla takhafu, msiwe na hofu, wala tahzan, na msihuzunike. Kwa nini? Wa abshiru, mnapatiwa bishara, mnakwenda pahala pazuri. Hayatun tayyiba inaanza pindi mtu anapofikiwa na sakarat, wanakujia malaika wa rahma, roho yako inatolewa katika hali tofauti na yule aliyekuwa ni mujrim. Wale mujrim ni wale ambao kuwa walikuwa hawakai katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Hayatun tayyiba inakwenda na wewe mpaka kaburini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwapita baada ya mazishi, anawaambia wale watu, is'al ahlakum qawli thabit, muombeeni mwenzenu aweze kuwa na kauli thabit, fa innahu al'ana yus'al, kwa sababu huyo sasa hivi yuaulizwa.
Fil hayati dunya wa fil akhirah, hakika wale waliokuwa wafanya wema, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atawapatia uwezo wa kuwa na kauli thabit wa kuweza kuyajibu maswali watakayoulizwa pale ndani kaburini. Hayatan tayyiba inakwenda na mtu mpaka anapofikia katika mashukio ya peponi. Insha Allahu taala, hii ni moja katika kuonesha lao Allah subhanahu wa ta'ala atakuahidi na ukashikamana na namna alivyokutaka wewe uwe katika maadili, na basi ujue ya kuwa wewe kwanza utakwenda kupata hayatan tayyiba. Na pili, Allah subhanahu wa ta'ala asema wala najziyannahum biahsani ma kanu ya'malun. Walifanya wema hawa, walifunga, waliswali, walitoa sadaka, walikuwa na muamalati iliyokuwa ni mzuri, walikuwa na birrul walidain. Hawa hawatakwenda patupu. Kila alichokifanya mwanadamu tunakwenda kumlipa katika jazaa yake ya hasanat. Na hii ndio ilikuwa hikma ambayo wale masahaba waliotutangulia sisi na matabi'in walikuwa na hali ya kuwa wao wana lengo. Hii maisha tunayoishi na hali zetu, watu wana malengo, wamelenga. Mimi baada ya haya maisha, baada ya kuondoka katika maisha haya, niwe nimefaidika na hili. Ndio maana unaona sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallama anamaliza salatu alfajri, anawauliza nani katika nyinyi aliyemzuru mgonjwa? Masahaba wanashangaa, wanamuuliza, wanashangaa, wanaulizana, vipi katika hali ya kuwa mtu ametoka nyumbani akaja msikitini kuswali baada ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam auliza nani aliyemzuru mgonjwa? Haiwezekani kuwa wakati ule kipindi kile kifupi mtu alikwenda ziara ya wagonjwa akaja msikitini. Vile vile anauliza nani katika nyinyi aliyekwenda akazuru makaburi? Inapatikana hakuna isipokuwa mkono mmoja unanyanyuliwa. Wa kwanza anayenyanyua ni Abu Bakri Siddiq, anasema ana ya Rasulullah. Nani aliyekwenda ziara ya makaburini? Ana ya Rasulullah. Nani aliyetoa sadaka usubuhi wa leo? Ana ya Rasulullah. Namna Abu Bakri Siddiq alivyokuwa mstari wa mbele katika kheri, katika kufanya amali zilizokuwa zamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah subhanahu wa ta'ala asema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, kwa kuwa nyinyi mmepatiwa habari ya kuwa Allah anakwenda kulipa watu, basi shindanieni malipo ya Allah. Usibaki nyuma ukawa wewe hauna ile ilham, hauna ile rajaa na kabul ya kutaka malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah yuwalipa na analipa kadri ya watu walivyofanya. Basi yatakiwa kila mmoja ajibidiishe kuzidisha katika kufanya amali iliyokuwa ni amali salih. Allah subhanahu wa ta'ala lau angelituahidi na hakutueleza habari zilizokuwa ndani ya pepo, wengi tungelizembea, wengi tungelizembea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akataka kutufungulia japo mlango kidogo tu, tuangalie kuna nini ndani ya pepo. Katika hadithu al-Qudsi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'adadtu, hii ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema a'adadtu liibadi as-salihun, nimewaandalia waja wangu wema, ma la ainun ra'at, kile ambacho kuwa macho hakijapata kutazama, wala sami'at wala udhunun sami'at, wala masikio haijapata kuweza kuelezwa habari kama zile, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo ya mwanadamu haiwezi kapiga mfano wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Allah tabarak wa ta'ala akasema ya kuwa hiyo pepo ni jambo ambalo kuwa Jibril alayhi Kukosa kupata fadhila kama hizi, kwa sababu yale yaliyoko ndani ya pepo hakuna ambaye kuwa atamani kukosa. Kila mmoja atahangaika juu chini, kulia kushoto, aweze kufaidika na kupata lile ambalo kuwa alituahidi Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine kwa mukhtasar tuangalie aya moja katika suratu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala atupigia mfano, asema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun. Nataka niwaeleze habari kidogo kwa ufupi namna nilivyoiandaa ile pepo ya watu wema. Fiha, mle ndani, anhar, kuna mto, anharu min ma'in ghairi asin, kuna mto ambayo kuwa mtu atakuwa amiliki mto kama ile, na ni mto ya yule ambaye kuwa alikuwa ni muttaqun. Mpaka watu wa motoni watawaonea wivu watu wa peponi wa kuwa hali zao ni ngumu. Allah tabaraka wa taala asema wanada ashabu nari ashabul janna, watu wa motoni wataona zile starehe na hali walizokuwa nayo. Watu wa peponi watakuwa ni wenye kutoa nidaa, watatoa ukelele waseme anafidhu alaina min alma, jamani nyinyi mtusaidie japo maji kidogo, hali zetu huku taabani, hali zetu huku ngumu, tusaidieni na sisi zile fadhila mlizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu, vile vile mtu anakuwa ni mwenye kumiliki mto mzima wa maziwa. Wa anharu min khamrin ladhati lisharibin, vile vile mtu atakuwa na uwezo wa kumiliki mto mzima wa asali. Wa anhar min asalin musaffa, na vile vile mtu atakuwa ni mwenye kumiliki mto mzima wa asali. Wa min kulli thamarat, na kila aina ya thamarat. Katika hali ya kuwa watu waliona umuhimu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ni mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, si mwingine bali aitwa Ikrima ibni Abi Jahli. Ikrima ni sahaba ambaye kuwa ukimsikia nasabu yake au majina yake utaona kuna Abu Jahali pale mbele. Huyu ni kijana wa Abu Jahali. Nani asiyemjua Abu Jahali, namna alivyowagandamiza Waislamu, namna alivyowatesa Waislamu na kumkejeli na kumuudhi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini leo Allah subhanahu wa ta'ala katika mgongo wa ardhi amemleta kijana ambaye kuwa baba yake alikuwa ni mtu muovu, amekuja kuleta kijana ambaye kuwa tutaona namna alivyofanya kutafuta kuinunua radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikrima ibn Abi Jahli anakuwa ni mwenye kutuma habari kupitia mke wake Ummu Hakim ya kuwa mimi nataka kuslimu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallama anawakusanya masahaba wake, anawaambia sayatikum Ikrima mu'minan, anakwenda kukuja huyu Ikrima akiwa yeye yataka kuingia katika dini. Fala tasubbu abahu, msimtukanie baba yake. Fa inna sabba almayyiti yu'di alhayy, utakapomsema kwa ubaya baba yake basi litakuwa ni jambo lenye kumuudhi, litamkera. Hakuna ambaye kuwa hakuona namna maadili ya Uislamu ilivyokuwa ni ahsan, ilivyokuwa ni mzuri. Kando na kuwa huyu Abu Jahli kawatesa, lakini bado Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia msimseme kwa ubaya. Lakad kanat lakum fi rasulillah uswatun hasana, hii ni kiegezo kizuri ambayo kuwa na sisi vile vile tusiwe ni wenye kuwazungumza watu waliotangulia mbele ya haki, ukawa wewe ni kana kuwa wewe ndo wapeana pepo na wewe ndo una uwezo wa kuweka mtu motoni. La hasha wakala. Ikrima baada ya kuslimu alikuwa yuwadumu msikitini akisoma kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kitabu Rabbi kalamu Rabbi, haya si maneno ya mtu mwingine, haya ni maneno ya Allah tabaraka wa taala. Hiki si kitabu ya mzaha, hii ni Quran kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yualia akisoma zile ayat katika Quran al-Karim. Ikrima ibn Abi Jahli, katika moja ya vita, Ikrima amekwenda kupambana na Warumi akiwa miongoni mwa waumini wa Kiislamu, na yule Amirul Mu'minin ni Khalid ibn Walid. Khalid ibn Walid ndiyo amir. Wamekwenda katika uwanja wa maaraka. Yeye Ikrima amewaona Warumi namna walivyokuwa na ugumu na ukubwa na namna walivyokuwa wamejiandaa na wingi wa silaha, akaona hii ndio fursa adhim ya mimi kuleta na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alifanya nini Ikrima? Insha Allah ta'ala katika khutba ya pili tutaangalia namna alivyofanya Ikrima mpaka leo anapotajwa Ikrima watu wanasema radhiyallahu anhu. Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kumridhia sahaba kama huyu. Aqulu ma tasna'un fastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: man 'amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Tukimalizia khutba yetu, tumeona mmoja katika masahaba waliojitolea muhanga kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikrima amewaona Warumi, akashuka kwa kipando yake, akawa yuwatengeneza ile silaha kwenda kukabiliana na Warumi. Khalid ibn Walid anamwambia ya Ikrima, la tafal hadha ya Ikrima, usifanye hivyo Ikrima, fa inna qatlaka satakunu shadida. Ukiwa wewe umeshuka kwa kipando yako ukawaendea wale Warumi, namna walivyokuwa na ujuzi wa vita, watakumaliza na itakuwa ni pigo kwa waumini. La tafal hadha ya Ikrima. Ikrima alimjibu Amirul Mu'minin au amir wa jeshi kama lile Khalid ibn Walid, akamwambia alaika anni ya Khalid, niwache mimi nende, ilaika anni ukaffira amma salaf. Nani asiyejua sisi, mimi pamoja na baba yangu ndo tulikuwa watu waovu kuliko watu wote katika ardhi kama hii. Katika uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hakuna aliyekuwa wa muovu kutuliko sisi. Alaika anni ukaffira amma salaf, wacha mimi leo nimepata fursa ya kwenda kurekebisha yale yaliyokuwa nimeyatanguliza mabaya, nataka kuyalipiza na wema. Huyu ni Ikrima. Allah subhanahu wa ta'ala asema illa man taba wa amana wa amila salihan, isipokuwa wale waliokuwa wameteleza kisha wakarudi katika taa ya Allah, faulaika yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanat. Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha yale maovu akulipe na yale ambayo kuwa ni mema. Ikrima ibn Abi Jahli amekuwa ni mwenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala kipindi kifupi, na akawa ni miongoni mwa wale masahaba ambayo kuwa mashukio yao ni katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi na wewe ikhwan, kwa nini tunaswali? Labda mtu amekosa kuelewa sababu ya kuswali. Kwa nini unatoa? Kwa nini wafunga? Kwa nini mtu akajifunga akakwenda ibada ya haji? Lengo na makusudio ni kuwa bi anna lakumul janna, hakika malengo.
Akiwa yeye anatafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa malengo ni hayo, hutompata mtu anaswali kwa kuyumbayumba, hutompata mtu anafunga kwa kuwa yeye yuwataka au anafunga kwa namna anavyotaka yeye. Utawaona lau watu wangelikuwa na malengo ya kuwa wale waliotutangulia malengo yao yalikuwa ni yapi, na sisi tushikamane na malengo kama yale, wallahi tungelikuwa tumepiga hatua umma wa Kiislamu. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie tuwe ni wenye kushikamana na zile amali ambazo kuwa zitamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabailan lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wa qala jalla jalaluhu ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضى عن الخلفاء الراشدين خصوصا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منكم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المحبات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم. أقم الصلاة.